Hizi ndizo harakati za kuunganisha vitongoji, vijiji, mitaa, kata, wilaya na hatimaye mikoa ya Shinyanga na Mwanza kwa reli ya kisasa SGR, harakati ambazo sasa zimedumu yapata miaka 4, na bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo la reli nchini TRC baada ya kukagua kilomita 421 wameeleza kuridhika na utekelezaji, lakini pia wakijigamba kutanua wigo wa ajira hasa kwa vijana.
Mpaka sasa hivi mradi wetu umekamilika kwa asilimia 64 ambazo tumeshatandika reli kwa zaidi ya kilomita 150. Kazi ya ujenzi wa tuta imekamilika kwa zaidi ya asilimia 88. Madaraja pamoja na vivuko ambavyo tumeviweka kwa ajili ya wanyama kuvuka na binadamu. Kwa mpaka sasa hivi mradi wetu tumebakiza na asilimia 36 ambazo tunategemea kuzikamilisha tarehe 5 Novemba mwaka 2026.
Taruma moja ya reli lina kilo hizo 380, lakini tunaweza tukachukua mpaka mifuko miwili ya simenti kwa taruma moja. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kwenye mradi huu tuna kama mataruma 580,000 tunachavusha uchumi wa nchi, kwa sababu nondo zinapatikana hapa hapa nchini, simenti za kutengenezea mataruma hapa hapa. Sasa hayo ni mataruma tu, hatujazungumzia madaraja, hatujazungumzia makalavati, hatujazungumzia stations. Kwa kipande hiki cha Isaka Mwanza kuna stesheni 10.
Takwimu zetu zinaonyesha wa vijana zaidi ya 35,000 wameajiriwa na miradi hii. Hizo ni direct employment. Tunategemea inawezekana tukaongeza ajira za watu 2,000, zaidi ya watu 4,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Nafahamu hata wewe leo ukipata ajira utatatua matatizo yako, utasaidia familia, utajenga, utafanya vitu vingi ambavyo vinachechemua uchumi katika eneo lako leo unalokaa au katika jamii yako.
Ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini TRC inataraji kuhitimishwa hii leo jioni hapa Mwanza baada ya kutembelea na kukagua njia za reli zinazojengwa, viwanda vya miundombinu inayojenga reli pamoja na kufanya vikao vya ndani tangu ziara ilipoanza huko Uvinza mkoani Kigoma na baadaye Tabora na hatimaye hapa ikiwa ni siku mbili mfululizo. Jacob Ruvilo, Azam News, Mwanza.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.